Mambo vipi Saida?
Safi.
Mimi nataka kujua siku ya leo unajisikiaje?
Yaani unaona kijasho kinanitoka kidogo kidogo. Yaani furaha si ya kawaida hii. Kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba nimezaliwa upya, sasa hatimaye siku imefika kama hii ya leo.
Okay.
Yeah.
Tunaangalia, tunaona sasa hivi mziki umebadilika sana, lakini jinsi ambavyo umerudi wewe naweza kusema kwamba wewe hujabadilika, umerudi vile vile.
Ndio.
Unahisi kwamba unaweza ukafika mbali zaidi?
Mimi naweza nikafika mbali zaidi kwa sababu vitu vyangu nilivyoanza navyo, havichuji. Naweza nikafanya na vingine na vingine zaidi. Kama nilivyosimulia tangu na miaka 5 mpaka leo siwezi kushindwa chochote, bali kilichokuwa kinashindikana ni kunibeba, na nilikuwa nikikosa wadhamini, vile vile nilikuwa sina uwezo wa kifedha.
Okay.
Sasa kwa kuwa watu wamejitolea na wameona kwamba mimi ni mziki wa Tanzania na nawakilisha Tanzania nzima, ndani ya Tanzania na nje pia, basi wameweka mkono wao, naamini sitaanguka tena.
Katika historia yako ulisema kwamba unaweza sana kupiga ngoma. Ukiachilia mbali ngoma, kifaa gani kingine cha mziki ambacho wewe unaweza kukipiga?
Mimi kwa kweli kwenye mziki napenda sana ngoma, na nilikuwa nikipiga zeze kwa sababu mama yangu mzazi alikuwa akipiga zeze sana. Lakini sasa mama alikuwa akijua kupiga zeze, mimi napiga ngoma sana kila aina. Yeah.
Okay, wakati upo kimya, kitu gani hasa ambacho ulikuwa unafikiria kwenye swala zima la mziki?
Mimi kwa kweli kipindi niko kimya nilikuwa natamani vyombo vya habari vinione, na nilikuwa natamani wadau wangu wanione, na nilikuwa natamani nimalize kiu ya Watanzania, na naamini si Tanzania peke yake, kuanzia Uganda na kuendelea, watu walikuwa wakijiuliza huyu Saida ameenda wapi. Kwa hiyo nafikiri sasa kiu nakaribia kukifuta moja kwa moja.
Okay, unahisi makosa gani ambayo uliyafanya kwenye mziki mpaka ukawa kimya?
Sijafanya kosa lolote, bali nilikosa manager. Maana manager aliyenitoa kijijini tulimalizana. Sasa tulipomalizana nikakosa wa kunibeba, na walio wengi walikuwa wakijua bado ni meneja wangu. Kwa hiyo si rahisi mtu kukuchukua wakati anajua bado una manager. Kwa hiyo nafikiri hilo ndo kosa zaidi.
Okay, katika ngoma yako ya siku ya leo tumeona kuna vionjo vya Ben Pol, I mean, Belle Nine, lakini vile vile kuna vionjo vya Darasa.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa vipi pale? Wenyewe ulikutana nao ama uliamua tu kama ambavyo labda aliamua kufanya mwenyewe Darasa?
Mimi najua upendo wa wasanii wa Tanzania sasa ndo nataka niuoneshe ili na wengine wapate kujifunza. Hili swala sio la kuulizana tena. Hili swala ni la wimbo wenyewe unajiwakilisha, unamaanisha nini? Huu wimbo unaonesha umoja na undugu kwamba wasanii wa Tanzania tumeshikamana kiasi gani. Na ndio maana walitumia vyangu na mimi nikatumia vyao. Nafikiri ni safi kabisa.
Okay. Okay, sawa. Labda kitu kingine cha kumalizia Saida, kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako kuhusiana na siku ya leo, ujio wako mpya huu hapa? Yes.
Kwanza nashukuru sana mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Watu wote wanaomba dua kumuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi pia naungana nao kumuomba Mwenyezi Mungu nirudi tena tofauti na mwanzo. Kama nilifanya kosa basi nasawazisha. Kwa hiyo mashabiki wangu nataka niwaeleze hii siku ya leo ni siku ya kivingine, na naamini kabisa mwezi huu mtukufu ni kweli una imani kubwa sana. Na imani niliyoivaa mwilini mwangu, naamini nitamaliza kila kitu.
Okay.
Kila mtu nitasawazisha doa lake.
La kumalizia tu, msanii gani ambao unatamani sana siku moja uje kufanya naye kazi?
Mimi wasanii wote nawapenda, kama nilivyosema kwamba sina ubaguzi kabisa.
Hata wa hip hop.
Hata wa hip hop, hata taarabu, hata bongo flava ya staili gani, na zote naenda naweza. Kwa hiyo bali nashindwa kudance, nashindwa kucheza taarabu, lakini naweza kuimba. Kwa hiyo mziki wote, wanamziki wote naweza na napenda kufanya nao kazi.
Okay, kwenye huu mziki kitu gani ambacho kinakukwaza sana, yani kinakukera sana kwenye huu mziki? Mziki wa Bongo Flava, mziki wa hip hop, kitu gani ambacho kinakukwaza?
Napenda tufanye vionjo vya Tanzania ili mziki wetu upate kwenda mbali zaidi.
Okay. Sawa.
Tusiige vya nje, tufanye vionjo vingi vya ndani ya Tanzania ili mziki wetu upate kusambaa zaidi na zaidi mataifa na mataifa.
Okay.
Yeah.
Kupitia Dizzim Online naomba uongee na mashabiki zako. Pale.
Sasa nataka niwaeleze mashabiki wangu kwamba albamu yangu ina nyimbo 17. Nafikiri watakuwa tumewapakulia kidogo ili wapate kionjo, lakini bado vitu viko vingi.
Na nawaeleza mashabiki wangu kwamba bado nguvu ninazo, sauti ninayo, utunzi ninao, natunga mwenyewe na tena bila kuandika, bila kalamu. Vitu vyote vinatoka kichwani. Nimetengeneza kompyuta kwenye kichwa changu. Namaanisha kila kitu kitakaa sawa. Nawakaribisha waandishi wa habari pamoja na wasanii wenzangu, tuungane tufanye kitu kimoja Tanzania.